Naona nimekutana na mke wa bosi, mwanamke ambaye hawezi hata kuona mtoto wa mume wake anapata shida akaweza kumsaidia. Yaani unakubali mtoto wa mume wako anafukuzwa nyumbani, halafu umekaa hapa, yani huko umetabasamu na kujiremba ukajiremba bila hata kuwa na haya eh? Nikuulize tu, mtoto mdogo kazi kutembea na wazee. Nilikuuliza hilo swali, badala ungeomba pesa ukaenda shuleni kusoma, unafikiri yule mzee leo tu ameanguka, una chochote cha kurithi kwa ule mzee eti? Ama roho mbaya yako tu ndio imekuweka kwa ule mzee, unaenjoy vipesa vyake vya sasa hivi. Kama ninavyomjua Daudi alivyokuwa mgumu, hatoi chochote yule baba eh? Yaani umekaa hivyo tu, yani umefurahia maisha ya kukaa na kutunzwa, wakati mtoto wa Daudi anapata shida, hana chochote chakula eh? Mpaka anampeleka babake ustawi wa jamii, na wewe umekwepo uko pale unatoa tu macho, unafurahia vya ndani, wakati mtu ambaye anatakiwa afurahie yuko huko nje anateseka. Anateseka. Nilimtuma mimi? Si nyinyi mlikuwa mnamfundisha kwamba aote mapembe? Ama ni nani alikuwa anamfundisha hayo mambo? Manake nikikumbuka mimi Claudia, mimi ndo ndiye mtafuta ule mtoto. Kwa hiyo akaja nyumbani pale anataka tena kuniendesha kama ulivyokuja wewe. Unafikiri mimi naendeshwa tu kitotototo? Sikiliza nikwambie Adela, ligi na mimi huiwezi. Naweza nikawa mtoto kukuliko, lakini nimekuzidi kila kitu, kuanzia akili, namna ya kufikiri na hata pesa pia nimekuzidi. Adela, sifanyi biashara kama ya kwako mpaka nidange ndo nile. Mimi chakula kinakuja tu. Na nikwambie tu, yule mzee unayemuona pale, Daudi, ndio mume wangu mimi. Na Claudia pale ndo nimefika, hakuna wa kunitoa, labda niamue niondoke mwenyewe. Na ndani ya moyo wa ule mzee jina langu mimi ndo lililochoreka. Sijui sasa wewe umesimamia upande gani. Na kama ni huyo mtoto wa Daudi, mwambie shughuli bado hajaiona. Bado kweli nimeamini watu wanavyosemaga mama wa kambo hana sio mama wala chochote. Hivi wewe unakaje unakula ugali kabisa unaingia ndani ya moyo wakati unajua mtoto wa bwanako yuko huko nje ana kitu cha kula? Nikuulize tu. Halafu unaniambia kwamba eti umefika. Umefika wapi? Yule mzee unamjua vizuri. Yule mzee anakamata mwanamke muda na wakati wote anaotaka yeye. Kama alivyonikamata mimi Adela, tambua na huko nje akakamata wengine. Wacha kuota mapembe kabla hujafika mwisho wa safari. Na nikwambie tu, yule mzee nimemjua kwa miaka mingi. Kwa miaka mingi sana. Na leo nimekwambia tena, akianguka mwenye mali nani? Mwenye mali nani? Paula. We uko wapi? Umesimamia wapi? Sijui kidaka, sijui kitu gani, sijui kidanguro kidogo. Bora mimi mwenzangu najua namna gani ya kutafuta pesa yangu. Halafu nikuulize, shoga yangu, mbona unacheka wakati mamako wote tunafanya soko moja? Au hajakwambia mamako kwamba tunakimbizana huko tunafanya soko moja? Ah? Kwa taarifa yako, hakuna kitu ambacho utaniambia kitaniingia kwenye akili yangu. Eh? Hayo ndo maisha ambayo mmechagua. Na Paula akitaka asaidike kwa babake, haje awe mpole. Mie ndo mama yake, akubali tu. Babake tayari ameshaniweka ndani. Hakuna mtu mwingine ambaye atawekwa ndani. Na kwa taarifa yako, usifikiri mimi ni mjinga. Nilienda pale kwa Daudi kula makamasi. Kama no. Mimi na shule yangu ya form 4 ambayo nimefeli, lakini bado natambua kwamba nahitaji vitu gani kwa Daudi. Kwanza nikukaribishe shoga yangu. Nina duka, nimefungua duka la fashion, duka zuri kweli. Unaweza ukaja, liko mtaa wa kati, limeandikwa Claudia, Claudia Fashion Shop. Kwa hiyo unakaribishwa uje ujichagulie japo upate kimoja cha kuvalia pindi unapoenda huko kwa ukadange vizuri, upate na mabwana wapya. Manake hao wa zamani wanaonekana wanakukausha. Hatari. Una duka? Ilo duka umelitoa wapi? Ilo duka umelitoa wapi? Umeanza kula zile hela za mzee? Ngoja nikamwambie Paula. Haiwezekani. Yaani yule mzee anawezaje kukufungulia wewe duka wakati mtoto wake hajui kitu gani anachokula? Yaani mimi nateseka na mtoto wake anakuja kukufungulia wewe duka? Haiwezekani. Haiwezekani nakwambia. Haiwezekani hata mara moja. Na siwezi kuruhusu hilo. Huyu Paula amekuwaje amelala? Yaani mpaka wewe unatumia hela za babake? Eh? Siwezi kukubali hilo. Adela, nitakuwa mjinga. Basi mpuuzi sana na siwezi kuruhusu hilo. Ha! Usikubali we nani tena? Manake mimi sielewi. We nani? Uko kwenye kitengo gani cha kugawa riziki eh? Sasa sikiliza nikuambie Adela. So mwambie tu Paula, nahisi mshike kipaza sauti mtangaze nchi nzima kwamba Claudia ana duka na duka aliyemfungulia ni Daudi. Bonge moja la duka. Karibu mpenzi.
Nakwambia mwenyewe, yani ukifika mule ndani utazimia. Kwanza taa zitakavyokuonyesha kwamba uko mrembo, kumbe mwenyewe ndugu yangu wamekusugua mpaka ukasuguka tena. Haya. Karibu anti. Umesema unaitwa Britney na ni kwamba ni mgeni wa Marco. Je, umeongea na Marco? Kwa sababu Marco hajafika bado kazini, huwa anachelewa na sijajua kwamba leo ataingia saa ngapi kwa sababu hajatoa taarifa yote. Naitwa Zawadi, nafanya kazi Joseph Enterprise kama marketing manager na pia na organize kila kitu kuhusiana na hii kampuni. Kwa hiyo kama ni tatizo la kibiashara unaweza ukaniambia, kwa sababu pia namkaimu dada yake ambaye ni mkubwa katika hii kampuni, anayeendesha hii kampuni akitoka baba yao. Kwa hiyo unaweza ukaniambia na nikaweza kukusaidia kama ni jambo la kibiashara, tukakushughulikia mapema na kila kitu kikakaa sawa. Na pia unaweza ukasema kwamba umetokea wapi, ili iwe rahisi pia kuweza kumwambia Marco kwamba kuna mgeni wake na wapi ulipotoka na lengo lako ni nini haswa la kuja hapa ofisini. Zawadi, I'm very sorry, lazima nikutane na Marco kwa sababu we have things ambazo ziko pending we have to discuss, na ndio maana nimetoka all the way from New York City mpaka hapa kuja kuzungumza naye. Ni masuala ya kibiashara, lakini biashara hii ni personal zaidi kwa sababu mimi nilikaa naye nikazungumza while we was in New York. Kwa hiyo tafadhali mimi nitamsubiri mpaka huo muda wake anaokuja and then ili niweze kuzungumza naye, na hakuna haja ya kumwambia kwamba ni nani ambaye yuko ofisini kwa sababu nataka aje anikute as a surprise. Najua hakunitegemea mimi kama naweza nikaja mpaka ofisini kuja kumuulizia. Kwa hiyo hakuna haja ya kumwambia mtu yoyote kwamba kuna someone hapa ambaye anamsubiri Marco. Mimi nitamsubiri na kikubwa nimekutana na wewe, basi niko sehemu sahihi. Okay, ni sawa, lakini nasisitiza tena na kusisitizia, kama ni suala la kibiashara, Zawadi ndo mtu ambaye anahusika. Marco yeye anahusika na vitu vingine kabisa katika hii ofisi, japo ni sehemu ya hii ofisi. Lakini pia maadamu umesema unamsubiri Marco, sio mbaya, atakuja. Lakini pia nataka nikutaarifu kwa wakati mwingine huwa haji kabisa hapa ofisini, huwa anafanya kazi nyumbani. Na by the way, kwa sababu umesema utamsubiri mpaka muda atakaofika, unaweza ukaenda ukakaa pale reception ukawa unasubiri. Tafadhali na samahani sana, ningependa mimi kuendelea na kazi zangu nyingine. Britney, right? Okay, Britney, basi nikuache uende. Usijali, nashukuru kwa ukarimu wako, lakini ni muhimu mimi kuongea kwanza personal mimi na Marco, kwa sababu analijua tatizo langu. We have already discussed it na tukaliacha kwamba liko pending. So nilichokuja kukifata ni kujua tu majibu ya hilo tatizo langu. Je, tayari yamefanyiwa kazi ama tayari imekuwaje, ili niweze kujua where I stand na sio vinginevyo. Zawadi, nashukuru kwa ukarimu ambao umenionyesha, lakini hauwezi kunisaidia chochote. Hili swala anaweza akanisaidia Marco pekee, kwa sababu yeye ndio ambaye niliyekutana naye na kuzungumza naye. Sawa, asante sana. Kama nitakuwa na tatizo la kibiashara, I will let you know, lakini kwa sasa hapana. Kuna kitu kitakuwa kiko sawa. Natamani kama Madam Sara angekuwa hapa. Haiwezekani all the way from New York eti amekuja kufata jibu kutoka kwa Marco la kibiashara. Kuna wafanyabiashara wangapi wako New York? Aje afate jibu kutoka kwa Marco. Marco anafanya biashara gani? Apart from this one. Hiyo ni biashara gani ya siri? Hapana, kuna kitu sio cha kawaida. Yawezekana huyu ni mpenzi wake Marco. Haiwezekani. Yaani hakuna kitu ambacho kinaniconvince kwamba eti huyu ametoka Ha? Come on. La, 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 la. Tutaona tu mwisho wake. Na kama ajui amekuja kwa wasagasumu. Sara akiligundua hilo, hata mguu wake hapa ofisini hata utia hapa. Zawadi, acha niachane na haya mambo ya watu, ngoja nifanye kazi zangu.
Nimesikia kwamba unanitafuta. Ni kitu gani ambacho kinakufanya unitafute? Nadhani mimi na wewe tulishamalizana. Ha? Eti kuna kitu gani si kitu ambacho kinakufanya mpaka uje ofisini kwangu useme una jambo la muhimu sana la kuweza kuniambia? Ha? Nadhani umefanya jambo jema na ile pesa ambayo niliyokupatia umeanzisha biashara, ama umekuja kunialika katika biashara yako ambayo umeanzisha niweze kuja kuona kile ambacho ulichokipandikiza? Kwa sababu umeniitisha kwa ghafla, na hapa unavyoniona hivi nilikuwa natoka. Nataka niende kwenye semina moja ya kuhusiana na masuala ya biashara. Kwa hiyo labda kama umekuja na jambo jema niweze kukusikiliza kulingana na kile ambacho umekileta. Ha? Si kitu. Nasikia ulikuwa unalewa sana na biashara yako ilikuwa nzuri. Ha?
Samahani kama nitakuwa nakupotezea muda, lakini nimeona nije, ni jambo la msingi ambalo nataka kulizungumza. Ni kwamba kiukweli ile pesa ulionipa haikunifikisha sehemu yoyote. Imeishia kwenye mavazi na vitu vya kujirembea, na sasa hivi sina pesa yoyote. Nilikuwa nataka uniongezee sasa niweze kupata pesa ya mtaji na niweze kufanya biashara. Na kiukweli maisha bado ni magumu vile vile. Ile pesa ulionipatia ni ndogo ukilinganisha na kile ambacho kaka yangu alichokitengeneza. Ulinipa sehemu ndogo sana ya pesa, yani ni kidogo, yani ni kibaba, yani kilichokatwa katwa kidogo sana. Kwa hiyo wewe umebaki na sehemu nyingi ya pesa, lakini mimi nitahitaji tu nisaidie pesa kama ile niweze kuanza biashara yoyote ambayo itakuwa mbele ya macho yangu. Tafadhali sana.
Oh, come on. Hata wazo la biashara bado hauna. Yaani biashara itakayokuwa mbele ya macho yako. Ni nani anafanyaga biashara hivyo? Sikiliza nikwambie si kitu. Hakuna pesa yoyote ninayokupa. Kwa sababu bado hujajua ni kitu gani ambacho unachokitaka. Haujasimama katika mstari ulionyooka. Hata sisi tunaofanya biashara ni lazima uitambue biashara gani ambayo unaitaka, na utambue hiyo biashara utahitaji kuwekeza shilingi ngapi, utambue faida yake, utambue ni kiasi gani ambacho ukiwekeza ni faida inarudi shilingi ngapi, utambue hasara ya hizo biashara ambazo unataka kuzifanya. Na sio tu unafanya biashara kwa sababu unafanya biashara. Je, watu wa hilo eneo ambalo upo wanahitaji hiyo biashara unayoiweka? Kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Nadhani ungeanza kwanza kujifunza kwa hawa wajasiriamali wadogo wadogo, halafu hapo ndo ungeelewa ni kitu gani ambacho unakifanya. Usinipote.
Nilichokuja kukifanya ni kutaka pesa zaidi katika zile pesa za kaka yangu, na sio sikuja hapa kuweza kuja kuchukua maarifa ya kufanya biashara. Wewe biashara ninayoifanya mimi ama nitakayotaka kuifanya hauijui. Mimi ndo ambaye naenda kwenye hiyo biashara. Sasa inakuwaje unaanza kunipangia? Sikiliza nikuambie, yawezekana wewe ukawa unatoa pesa, lakini bado hiyo pesa haikuhusu, ni pesa ya familia. Nilishakwambia tena, lakini naona sasa wewe, yani ni kama nimekuja kuja kupewa semina ya biashara. Helen, nisikilize nikwambie, mimi sitaki ugomvi na wewe. Ninachotaka ni pesa. Ile pesa ya kakaangu ambayo ameacha ulinipatia kiasi kidogo na akikuweza kunisaidia. Ni lazima wakati nafanya biashara nionekane nimependeza na kile ninachokifanya kimenipendezesha kabla sijaanza biashara yenyewe. Na ndio maana niliwekeza sana kwenye kupendeza kabla ya hivyo vitu vingine, kama unavyopendeza.
Nadhani bado hujajitambua. Ngoja nikwambie kitu. Ha? Si kitu. Kama ungelifanya biashara, mume wako ameweza kufanya biashara. Alikuwa na wazo la biashara. Alianzisha genge na alienda kuwekeza baadhi ya pesa yake kidogo katika ule mgahawa aliokuwepo. Nilimhamisha kwa sababu niliona ana ndoto za kuweza kufika sehemu. Kwa sababu gani? Tayari alishatambua ni biashara gani anayoitaka na anawekeza shilingi ngapi. Umesikia? Na pili, swala la mgahawa alikwenda vizuri kwa sababu wenyewe walikataa kuuza. Ndio maana aliamua kubadilisha biashara na kuweza kufungua duka. Unamwonaje mume wako? Kwa nini usingemtumia mume wako kama sehemu ya kujifunzia? Unakuja kukaa hapa na kunisumbua. Unataka pesa ya kaka yako? Ha?
Huyo kakako basi kamfukue aje akupatie pesa, kwa sababu mimi sina pesa yoyote ya kuweza kukupatia. Unanipotezea muda. Kwa heri. Rebeka, una shida? Manake sikuelewi ni nini hicho ambacho unakifanya.
Ah, Mama Sara na wewe, si umeingia nyumbani kwetu na si umetoka kuolewa na Baba Dorian, eh? Ndio maana nilikuwa napiga vigelegele vya kukukaribisha. Unajua wakati mnaingia mimi sikuwepo. Hata mjomba mwenyewe akuja kuniambia kwamba wabarikiwa wafalme wameingia. Yaani Mama Sara, mimi nilikuwa huko tu natembea tembea, kumbe mgeni rasmi umeshafika. Unajua hata shuleni sisi mgeni rasmi alikuwa akija, tunapiga vigelegele, tunampokea mgeni rasmi. Sasa na wewe si mgeni rasmi Mama Sara. Sikiliza nikwambie Mama Sara, yaani hapa nyumbani ulipokuja umekutana na mimi Rebeka, na nakwambia Mama Sara, kwa sababu umefika hapa nyumbani, yaani leo nakupokea na kupikia mavyakula Mama Sara. Hey, acha kabisa, au nipike kabisa kile chakula kijijini kwetu ambacho unachanganya na marage na mchicha na maziwa na kila kitu. Ah, lakini Mama Sara si utajinyea sasa. Ah, mi naona niache tu, wewe niambie leo nipike.
Rebeka mdogo wangu, nashukuru kwa kunipokea, lakini pia usijali. Mimi leo nitapika, nitawapikia, wala usiwe na shaka. Nashukuru kwa msaada wako ambao umekuwa ukifanya hapa nyumbani wa kumtunza mume wangu pamoja na ndugu wa mume wangu. Lakini pia utaendelea kukaa hapa nyumbani kwa sababu umekuwa msaada mkubwa sana kwa Dorian, na wewe ni kama sehemu ya maisha yake, na kujua tokea ukiwa unakaa na mamako mdogo. Kwa hiyo sioni haja ya wewe kuondoka, utaendelea kukaa hapa. Lakini tambua kwamba mimi masuala ya ujinga huwa sitaki, na unapokosea nitakuwa pale kukukumbusha kama dada yako. Hilo lisiwe na shida katika akili yako, umesikia? Lakini kila kitu ambacho unataka kuniambia, niko hapa, unaweza ukaniambia muda na wakati wowote. Sawa sawa?
Sawa Mama Sara, lakini hicho kitengo cha jikoni unajua ni kitengo changu. Yaani mimi nikikaa huko jikoni nikiwa napika Mama Sara na kuonja naonja. Sasa Mama Sara utanifanya huku mezani nije nile sahani nne, kwa sababu jikoni nakuwa naonja, alafu nakuwa nikifika mezani najazia. Mama Sara, nisamee sana, lakini sasa unajua uwaga mimi sishibi kwa haraka, nashiba nachukua muda mrefu. Ndio maana napenda kukaa jikoni na kupika. Ah, Mama Sara, tafadhali usinifukuze katika kitengo idara husika ya kwangu. Unajua mimi nimesomea mambo ya upishi. Ah, lakini sikusomea. Ni shangazi Kipusa alinifundisha. Kwa hiyo mimi mambo ya masotojo ndo kazi yangu kuu ya kuweza kupika. Mama Sara, nitakonda ukinitoa jikoni, usinitoe bwana. Ah, unirudishe hapo jikoni tu, mimi nitafurahi.
Rebeka mdogo wangu, sio kwamba nakutoa jikoni. Unaweza ukaja ukaonja tu. Mimi sina shida na uonjaji wako. Lakini ni lazima nikae nimpikie mume wangu. Ni jukumu langu mimi kumpikia mume wangu. Utakuwa unanisaidia, sikatai. Lakini kwa leo nimejisikia kumpikia mume wangu na familia nzima. Kama ni swala la kuonja, nikiwa pale jikoni utanisaidia kukata kitunguu, nyanya, carrot na vitu vinginevyo. Halafu nikishapika, nikimaliza, utaonja tu. Hakuna shida. Sikuzuii kula. Kula vile ambavyo unaweza. Lakini naongelea mimi leo swala la kupika. Mimi ni mke wa Dorian, mke halali wa ndoa kabisa. Nimerejea katika nyumba hii kama mke, sio kama rafiki wa Dorian ama sio kama mfanyakazi wa mamako mdogo. Umesikia? Kwa hiyo sikuzuii chochote kile ambacho unataka kukifanya. Hapana. Yaani we dada ni mrembo. Ni mrembo we dada jamani, utasema umeshushwa. Naitwa Zamira. Nimekuja hapa mara kadhaa nikiwa natafuta kazi. Unajua nimetafuta kazi mpaka nimechoka. Nimesoma, nina degree. Lakini hiyo degree kwa sasa ambavyo nimehangaika nayo, yaani hata nasikia kama kichwa kinataka kuuma, nasikia shingo inataka kulipuka na macho yanataka kutoka. Kwa jinsi ambavyo nimezunguka. Nimetafuta kazi, nimetafuta kazi we. Unafikiri basi hata napata? Yaani kila mahali ninapoenda ni majanga. Dadangu, natumai kwamba utanisaidia na utanisaidia mimi niweze kupata kazi. Dada, Kiukweli nimekuja hapa mara kadhaa na sijaweza kukubahatisha kukukuta hapa, lakini nadhani leo nimekupata, nadhani utanipatia kazi yoyote. Sijali hata hii degree yangu sipoifanyia kazi ni sawa. Degree si makaratasi tu, ni makaratasi, lakini kitu kilichoko kichwani ndo degree yenyewe. Unaomba tu unipatie kazi na shida.
Nimesikia umekuja hapa kwa muda mrefu ukiwa unaulizia bosi ni nani. Sikiliza nikwambie. Kwa hapa, kwa ukweli kazi sina. Hapa panahitajika mtu mmoja tu, na tayari kama unavyojua nimeshamwajiri Maimuna. Siwezi kumtoa Maimuna, lakini naweza nikakusaidia. Ukaenda kwa bosi wangu ambaye ni mkubwa kabisa, ana roho nzuri. Utajieleza kwamba umesoma nini, na yeye ataangalia kama kuna nafasi yoyote katika ofisi yake, atakupatia hiyo nafasi. Lakini pia naomba nikuambie kitu. Huyo bosi wangu usiende kwake unazungumza namna hiyo. Tuliza akili, zungumza vizuri na ujieleze vizuri. Unajua, ukiwa na ujasiri ndani yako tunaita confidence. Nadhani wewe ni msomi, unaelewa. Ni rahisi sana kupata kazi hata kama huna unachokijua kuliko hivyo unavyoweweseka. Pole, lakini imebidi ni
Sio kwamba naweweseka eti, yaani nimeshangaa uzuri uliokuwa nao, lakini pia njaa ndo inayonifanya naweweseka. Unajua nimeshakaa huko mtaani, nimehangaika, nimetangana njia, wakati mwingine hakuna hata mtu wa kunisaidia kitu chochote, yani nimekaa tu nateseka, wala hakuna mtu wa kuniambia kitu chochote. Sasa nilivyokuja hapa nikafika nikakutana na wewe, nikaona neema ipo. Neema ipo, yani na neema inakaribia kufunguliwa. Ndio maana nilipokaa hapa wakati naongea na wewe, yani nikaona kuna mambo mazuri ya neema ambayo yanakuja katika maisha yangu. Sikiliza nikwambie, nimesikia unaitwa Tami. Tami, haya maisha haya, mimi nilikuwaga ni kama tu bosi mkubwa, nikawa na kwenye kampuni kubwa kabisa inaitwa Joseph Enterprise huko. Kidudu mtu akaingia, si nikafukuzwa kazi, nikapata redundancy. Redundancy yani imenipeleka mpaka hapa unaponiona. Yani imechukua confidence yote ya maisha yangu. Ndio maana niko hapa yani naweweseka na kutatanika.
nakuelewa, lakini inabidi wewe mwenyewe katika akili yako ukubaliane na lile ambalo limetokea. Kama ulipata redundancy, hiyo imeshatokea. Sio kwamba sasa hivi eti ukae na kuanza kupoteza ujasiri uliokuwa nao kwa sababu umepoteza kazi. Hapana. Wewe una uwezo wa kupata kazi yoyote ile, na wewe ndo ambaye utaamua maisha yako unataka yaweje. Sikiliza nikwambie Zamira, kuna changamoto za maisha inabidi ukubaliane nazo na ukubali kubadili mfumo wako wa maisha, kuishi kwa kile ambacho uko nacho. Hata sisi tunaishi hivyo. Karibu. Tutatoka na mimi na wewe. Bosi wangu anakaa, ofisi zake ziko mbali kidogo, kwa hiyo tutaenda kumfata huko alipo. Nadhani hiyo haitokuwa shida kwa upande wako. Pole kwa yote uliyoyapata, ni kawaida na huwa yanaweza yakamtokea mtu yoyote yule.